Nitoe mwongozo kwa mashabiki wetu kwa upekee wa mchezo wa kesho na namna ambavyo tunaitaka mechi ya kesho. Chui huwa anawinda hata kwenye mashamba ya miwa. Kwa hiyo kesho tunaenda kuwinda kwenye mashamba ya miwa kwa Kagera Sugar. Sasa nataka kila shabiki wa Singida Black Stars atakayekuja uwanjani kesho, mkono mmoja awe na kadi yake ya N-card, amenunua tiketi yake, na mkono mwingine atafute mua popote ambapo unaweza kupata mua kama huu au hata mpana mpana hivi wa kutafuna, uje nao uwanjani. Hii itakuwa ndio alama yetu ya kutambuana kesho. Vaa uzi wako wa Singida Black Stars, kulia mkono shika kadi yako ya N-card ukiwa umenunua tiketi, na mkono wako mwingine aidha ni wa kushoto huo umebeba mua. Huu mua ni alama kwamba tunaenda kucheza na Kagera Sugar na kwamba mechi tunaitaka. Sasa maelekezo yaliyopo ya kwanza ni kuja na mua kama usinunue ile ya kwenye mifuko, ile achana nayo. Tafuta mua kama huu, na Singida hapa miwa iko mingi, bahati nzuri. Njoo na mua wako getini pale, tutatambuana vizuri, utaingia uwanjani na tutakapofunga goli la kwanza, unaumega mua wako, unatafuna, unapooza koo, safi kabisa, unasubiri goli la pili. Wakati bwana Ntandu pale mbele na Kingu wanafanya mambo yao, wewe kazi yako ni kumega mua. Wakiingia kwenye mfumo Kagera Sugar, mua huu utaisha, na mimi huu ni wa kwangu, nakuja nao kesho. Kwa hiyo nitakuwa na mega kifundo kimoja kimoja. Sasa kuna vifundo zaidi ya 8 hapa. Kwa hiyo Kagera wakiingia kwenye mfumo tutakula vifundo 8. Nitaka niliseme hilo vizuri ili ieleweke kwamba sisi tuna confidence. Kwa hiyo maelekezo ambayo ni rasmi ni hayo. Kesho mje na miwa, kila mtu na mua wake, na huo ndio utakuwa utambulisho kwenye mchezo huu wa kesho. Mengine ndugu zangu, tukutane uwanjani. Na Singida Black Stars hatuna wasiwasi, gari limeshawaka, walimu wamezungumza vizuri, wachezaji wana confidence, na kesho insha Allah tunapata ushindi wetu muhimu na kuondoka na alama zote tatu. Asanteni sana.